Niaje, karibu sana kwenye ENEWZ kupitia EastAfricaTV. How you doing? Bwana, sisi tuko poa na tuko tayari kabisa kukupa ile mastori yote ambayo yametrend ndani na nje ya Tanzania. Pia shout sana kwao Serengeti Premium Light.
Yes, light beer ya kwanza Bongo yenye ladha unaipata kwa shilingi 1500 tu. Kunywa kistaarabu na haiuzwi kwa yote mwenye umri chini ya miaka 18. Lakini pia tunapewa mashavu ya kutosha kutoka kwao Coca-Cola. Endelea kuonja ule msimuko hatari wa Coca-Cola. Feel good, feel amazing, feel fresh na Coca-Cola. Katika story kubwa leo kwenye ENEWZ, Steve R&B's got a brand new baby mama, na zile baby drama zitakuwa ni nyingi sana. Anyway, it's Nay Combs, girlfriend mpya wa Steve R&B, anafunguka kwenye ENEWZ juu ya mapenzi yao.
Yaani issue yote inahusiana na ndoa yake ya huko zamani. I don't want to talk about it.
Lakini pia Lulu Diva anafunguka juu ya kuishi maisha feki.
I am a diva. Kuanzia the way ambavyo naishi, the way ambavyo navaa, the way ambavyo ukinikuta sehemu yoyote, I am a diva.
At the same time na updates zote juu ya Game 2 ya Sprite B-Ball Kings 2017. Stay tuned for that. Kwenye KKM leo
Kutoka katika mitandao leo.
tuko na featuring ya mtoto fulani ambaye anaonekana anaogopa kabisa kushika ile mouse ya kompyuta bwana.
Mouse. Oh.
Of course hii sio mara ya kwanza mimi nasikia story ya mtu kuogopa kufanya kitu kama hicho kwenye location fulani. Hata watu wazima sometimes ambao ni wageni kwenye swala zima la kompyuta huwa wanaiogopa ile mouse.
Yeah.
Umeona bana?
Lakini huyu mtoto anaonekana yuko kwenye shule zile za kijijini jijini sana.
Anaonekana kama yuko kwenye shule ambazo ziko nje au mbali kidogo ya mji ambao hajazoea kuona vitu kama hivyo, so alivyopewa nafasi ya kushika mouse alikuwa anaogopa kinoma.
Yeah.
Hii ni video ambayo ina trend Bongo, imeshaanza kutrend pia nje ya Bongo. Kwenye KKM leo tuko naye kwenye ENEWZ.
Ei, anwanwasɛm paa nie.
Kwenye ENEWZ Shortback tuko na Montana, of course ni Coke Boy, of course tuko na Coca-Cola na yeye ni Coke Boy, so that's how we do it, right?
Uh-huh. Cook boy.
French Montana alishaikuwa na skendo kubwa ya kimapenzi na Khloe Kardashian, na of course skendo hii aliitumia kutangaza albamu yake na kujiongezea pia umaarufu.
Yes, French Montana.
Leo tunamwangalia kwenye ENEWZ Shortback ya Montana na Khloe Kardashian.
Alright, shout out sana kwa ambao unatufuatilia ndani ya ENEWZ kupitia EastAfricaTV kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Sasa hivi bwana ni time ya mastori ya town na shout out sana kwao Coca-Cola. Bwana Steve R&B aliwahi kuwa kufunga ndoa na ndoa yake ikavunjika, lakini design kama sasa hivi tunaona kuna bebe mpya, bebe la dunia nzima pale kati.
Yeah, we gotta give a shout out to Steve R&B and a new girlfriend anaitwa Nay Combs, pia ni msanii wa R&B na ni msanii wa Bongo Flava. Wamekuwa wakionekana pamoja kwa muda wa zaidi ya miezi miwili sasa.
Alright.
Zile picha za IG tunaziona, Love is in the air, mapenzi moto moto.
My love.
ENEWZ imekutana na Nay Combs, tukazungumza naye juu ya mipango yake na Steve R&B, mapenzi yao, je, wana mpango wa kuwa na mtoto na je, labda anategemea ile pete ya ndoa kutoka kwa Steve R&B. Nay Combs tunaye kwenye ENEWZ leo.
Binafsi sasa hivi bado, kwa sababu nina mambo yangu na apart from kazi nafanya masters na nimeanza hivi karibuni. Kwa hiyo najiona kama vile nina mambo mengi, nikae kazini huku nimalizie masters yangu, kwa hiyo sijatulia. Lakini laiti nikimaliza hivyo vyote nikatulia, hata hivyo nani asiyependa kuwa na mtoto?
Ikatokea sasa ikaingia, uko tayari utaitoa kwa sababu
Nitaizaa kwa kweli, kwa sababu nitakuwa nimezaa yani mtoto wa mwanaume ninayempenda. Kwa hiyo ikitokea tazaa.
Okay, sawa, ikitokea utazaa. Haya, mimi nilikuwa nataka nitie neno hapa, naona na ulikuwa unazungumza na watu wengine pengine wangeshtushwa, wangeona labda baby mama unasema kuhusu masomo, hutaki kuzaa na ndugu yetu.
Sio masomo. Yaani mimi na yeye, unajua kila kitu kina malengo. Mimi na yeye sasa hivi kuna vitu fulani vinatubana, yani vitu vingi. Na sio tu hivyo, kama nilivyokuelezea, unajua yani mtoto anapokuja inabidi akukute katika hali ambayo uko na utayari. Nimekuwa nikiona ndugu zangu labda marafiki zangu wa karibu wanapokuwa kazi na nini wanapata shida. Kwa hiyo mimi sitamani nijione huku niko kazini, nimalize kazi, mambo ya bosi, niende shuleni, nisome, hapo hapo mtoto sijui ameumwa, sitaki. Nataka by the time akija nikute niko maybe nina kazi tu, lakini mambo tena ya shule tena yasiwepo. Kwa hiyo yani ni malengo tu, lakini otherwise akija sio kwamba hivi ni sijui kazi ndio nifanye, hapana, ni malengo.
Ishara gani mimi nikupe mwenzio nina hali duni, kwa nini usinipe dawa mwenzio nina hali duni,
Kwanza mimi na Steve, idea yetu ya mambo ya pete au nini hatupendi iwe official. Tunatamani iwe very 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 very, yani iwe kama yani hata ikitokea, binafsi mimi sina haraka. Yeah, najihisi bado I'm young, I have time. Kwa mimi sina haraka kabisa, issue sijui ndoa, sijui pete, sina haraka kabisa. Yani mpaka kuna muda Steve ananiambia hivi, mbona sikusikiagi unaongelea hizo story? Yani mimi hivyo vitu sina haraka navyo kabisa. Yeah, at least hata mtoto kuna muda nakaga naota labda mtoto, lakini mambo ya pete nini sina haraka na in case ikitokea natamani iwe surprise. Sitaki hata tukae sijui tu organize nini, hapana, sitaki.
Sawa, nimekuuliza hiyo kwa sababu watu wanasema kwamba Steve labda pengine hatofika kwenye maisha ya ndoa na wewe kwa sababu alishafunga ndoa na Wakristo huwa wanafungaga ndoa moja tu. Hilo unalizungumziaje?
Hivyo vitu sitaki kuongea sana kwa sababu mimi yani issue yote inahusiana na ndoa yake ya huko zamani, I don't want to talk about it. Na pia kama sitokaa nifikie au nitakaa nifikie, yote ni mpango wa Mungu, lakini kwa muda huu sisi tuna embrace kile kitu ambacho kipo, yani sisi tunaishi. Kama tutafika inshallah, kama haitowezekana pia sawa. Yeah, sisi tu, lakini kwa muda huu sisi hatuwezi kusema hivi hatuishi kana kwamba tunaishi hivyo hivyo, no. We are tuko into this relationship, kama itafikia mbali sawa, isipofikia napo sawa.
Mwenzio nina hali duni, kwa nini usinipe dawa? Mwenzio nina hali duni, kwa nini usinipe dawa?
Yes, ni ENEWZ ya EastAfricaTV. Leo tuko na Lulu Diva, right?
Yes, bwana Lulu Diva sasa hivi anafanya vizuri sana na ngoma yake ambayo inakwenda kwa jina la Give It To Me, ambayo video yake imekuwa ikiongelewa sana. Lakini bwana pia amekuwa akionekana akipush ndinga kali sana mjini, nini anawatetemesha toto wa Bongo Flava, watu wanaanza kujiuliza huyu baba anafanya nini? Ni mziki tu ambao unamfanya aendeshe ndinga kali kama hizi, you know?
Yes, Lulu Diva's got a rich boyfriend, man. Hatujui, umeona bana? Maybe ana boyfriend ambaye ana mkwanja mrefu, ambia baby, sasa hivi wewe star wewe star.
Yeah. Sponsor.
So nataka uvimbe na issue zingine kaa hizo. So Lulu Diva ana look good all the time, anapush ndinga kala anaishi pazuri na watu wanajiuliza vipi, yani maisha feki, ana azima ya magari, anakopa hizi nguo, hizi makeup vipi analipia au ndo yale maisha ya kukopa mpaka maji.
Maji.
Lulu Diva bana kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV anaya kusema.
Kuna watu wengi sana wanajifanya wanamjua Lulu Diva and they don't even know yani kwamba Lulu Diva anaishi vipi. Nikwambie kitu kimoja, I don't have a friend. Kama kuna mtu huko nje anasema kwamba mimi ni rafiki yake, no, washikaji ni washikaji. Hamna ambaye anajua mimi maisha yangu. Tunasalimiana, tunajua the way ambavyo tuna meet. Hamna ambaye anajua maisha yangu kwa undani. And nikwambie tu kitu kidogo ni kwamba Lulu ni msichana ambaye ni very expensive. Ni msichana ambaye anaishi maisha expensive kuliko hata ambaye anaongea. Ni msichana ambaye anapenda maisha mazuri. Actually anapenda maisha mazuri. Napenda maisha mazuri. Ndio jinsi ambavyo mimi nilivyo. Napenda maisha mazuri, kuishi vizuri. And mimi siishi maisha fake. Sina maisha fake. Chochote ambacho nakiona niko nacho ujue ni cha kwangu.
Jipu ile
Jipu ni ya bosi wetu ambao ndo natumia. Gari yangu mimi ni BMW. Sema gari yangu ina matatizo, that's why nimetumia gari ya bosi wangu. Lakini ukiona natumia Jeep ujue natumia gari ya bosi wetu ambaye tuko naye katika kampuni moja. Unaelewa? Ndio natumia gari ya kazini. Huwezi kunikuta nimeenda kuchukua gari ya rafiki yangu, sijui mshikaji. No, that's why nikikuta, yani mimi niko radhi hata nipande bajaji kuliko kupanda gari ya rafiki. Ku fake life, kusema kwamba nimepanda na mimi gari. No, I have my car, I have my house na kila kitu changu ambacho kinanikizi mimi mwenyewe kwa kile kipato changu ambacho niko nacho, bila kufake, kuchukua vitu vya watu. No, sijawahi kufake maisha
tumia madanga.
na sijawahi kuwa na danga kiukweli. Sijawahi kuwa na danga, yani sijawahi kuwa na danga kabisa, kwa sababu sioni umuhimu wa kuwa na danga. Na that's why hata katika nyimbo yangu ya utamu nimewachana. We unadanga kisa ufa, hebu kunywa ulewe, hadi maji unakopa. Hawa wanaongea maneno kwamba mimi na fake life wao, hadi maji wanakopa, msosi wa kengele, afu ndo wa kwanza kuongea. Kwa mimi sichukuli kwamba ni big deal, nachukulia kwamba my fans ndo wanavyo judge. Kwa sio kitu kibaya, ni wao. One day wata realize kwamba Lulu Diva hivi ndo ambavyo anaishi. Ila niwaambie tu kwamba ukweli, Ludiva, she is not fake and I am a diva. Nikiongelea diva ni diva, sibahatishi. I am a diva. Kuanzia the way ambavyo naishi, the way ambavyo navaa, the way ambavyo ukinikuta sehemu yoyote, I am a diva. Na management yangu yote, yani management yangu yote ukiikuta ni the way, yani wako kwa ajili ya kumpresent diva, kwa hata wao wenyewe wako vizuri. Yeah, kwa wasizani kwamba mimi na fake sijui nini na nini. Huo ni uongo. Yani wanajaribu ku create things and that's why mimi sipendagi yani kujicompete na watoto wadogo hivyo.
Cheza kamari mapenzi, usinitese, usiyadanganye mapenzi, kisa pete. Heri uniminye kimya kimya, mimi cheza kuita na dinasi.
Yes, finali za B-Ball Kings 2017, it's on baby. Game 2 imefanyika, Mchenga versus TMT. Game 2 TMT wameshinda, si ndio?
Ya, kwa points 87, Mchenga kwa points 78.
It's crazy yo, kama ambavyo tulikwambia kwamba finali huwa tunapanga game tano, ila hii inategemeana na timu gani itashinda game ngapi, umeshanielewa?
Yeah.
So of course timu ikishinda game tatu zote ndo game tatu zinakuwa zimekamilisha, umeshanielewa?
Aya, mara ya kwanza walishinda Mchenga.
Sasa hivi wamekuja kushinda TMT and finali zinaendelea. So of course we give a shout out to everybody out there ambao wamejitokeza pale Don Bosco kusapoti mpira wa kikapu, kusapoti mchezo wa kikapu, basketball, bringing basketball to the streets of Bongo. Umeona bana, hii ni heshima katika mchezo wa kikapu Tanzania inarudishwa. Kwa hiyo wote ambao mnajua kwamba kutoka kuna game fulani, location fulani katika hizi finali za B-Ball Kings, jitokeze pale, support timu ambayo unaamini kwamba ndio itashinda, TMT au
Mchenga.
Yes, it's time for your favorite segment. It's time for Cheche, ladies and gentlemen. Na leo kwenye Cheche bana,
Aha, tunamchechetua nani sasa?
tunamchechua mzee wa mafuta
Mzee wa mafuta.
Mr. Ebitoke. Leo tuko na Ben Pol, miongoni mwa wasanii ambaye amekuwa akifuatiliwa sana kwenye mitandao ya kijamii mwaka 2017 kutokana na mambo tofauti ambayo amekuwa akiendelea kwenye maisha yake na kwenye mziki wake.
Yeah, sure.
Ni Ben Pol. Issue ya picha akiwa nusu mtupu na mafuta kibao mgongoni, mahusiano yake na Ebitoke, interview aliyofanyiwa na Due na kugombana naye, umeona bana, so vitu vingi vimetokea kwa Ben Pol na tumeenda kwenye mtaa wake tukazungumza na watu wake ili tujue anaishi vipi na wana.
Na mafuta. Ebitoke. Da, yote mwaka 2017 na.
Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV leo Cheche ni Bernard Paul.
Tabia yake Ben Pol, mimi kwangu big up sana, kutokana na nini? Tunashirikiana kila jambo. Hata mimi nikija kwake nikamwambia kwamba bwana Ben Pol, mimi leo sina chakula nyumbani, Ben Pol ananitoa.
Kuwa na star kama yeye kwa hapa mtaani sisi tunaona poa, kwa sababu kwa namna moja au nyingine, yani tupo na kioo cha jamii karibu.
Akipita hivi labda anaweza akatoa hai. Na juzi hapa bondeni kulikuwa na msiba, akaenda msibani, japokuwa yeye mpangaji amepanga, hana nyumba hapa, lakini anashiriki vizuri, anatupa hai kama kawaida.
Kiukweli siwezi kumuongelea vibaya ama vizuri sana kwa sababu sijawahi kukaa naye karibu sana kihivyo. Umeona? Ila ninachojua kwamba ni mtu ambaye yuko vizuri, anashiriki katika shughuli za kijamii, watu mtaani wanamappreciate, yuko vizuri, yani hana shida yoyote na watu.
Wajue majirani zake, ili kitokea kitu chochote, sio ni binadamu, inaweza katokea baya zuri, tukasaidiana.
Mimi natamani asizoee sana wananchi wa mtaani, sababu tukimzoea sana nahisi itakuwa mieyusho. Aishi hivyo hivyo.
Asante sana kwako ambao umetazama ENEWZ ya EastAfricaTV. Onja msisimuko wa Coca-Cola, feel good, feel amazing, feel fresh na Coca-Cola kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV. For that Monday to Friday tunawapa mashavu ya kutosha, right?
Yes, lakini pia shout sana kwa Serengeti Premium Light. Bwana, unaweza ukaipata kwa shilingi 1500 tu za Kitanzania, then ukaenjoy wewe pamoja na marafiki zako. Kumbuka, hairuhusiwi kwa mtu mwenye umri chini ya miaka 18, pia unaambiwa kunywa kistaarabu. Hey, what's What's up, ni aje? Karibu sana kwenye Halo 5 kupitia EastAfricaTV. My name is Suzy aka Suri Baby. Bwana wepo ametoka kusema Halo 5 lakini kwa bahati mbaya hajasema anaitwa nani, lakini fresh sana. Hapo anaitwa Rahma Thabit kutoka Kasulu, anasema anawasalimia wazazi wake, ujumbe anawapenda sana. Au mwingine anasema niseme kama msanii chipukizi aka Moody Flavor kutoka Zanzibar, anasema Halo 5 zake ziende kwa watu wote ambao right now amekaa anaangalia ENEWZ EastAfricaTV.